Surati Nur tunaendelea naye. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Mungu anamuongoza amtakaye kwenye njia ya sawasawa. Yani kupatia akutegemei elimu ya mtu. Nimekutolea mifano mingi na maeneo mengine watu wana ushahidi huo, hao wazee wanajua kwa waliwakuja watu kule kuja kufanya kazi wakataka kuleta mazingira yao, na ndiyo maana wataalamu wa uongozi wakalazimisha lazima watu wajue geography, lazima watu wajue taratibu za watu, ili ukifika kwa watu wale uende ukaishi na pamoja na kusoma shule ukaishi kwa mujibu wa watu wa kule wanavyoishi, ndio yale ambayo yalete athari kubwa, la sivyo utaenda sehemu utafeli. Yani pamoja na kusoma kwako, lakini ukifika sehemu katika moja nafasi ya uongozi, mtu kiongozi akisomesha uongozi anatakiwa ajue hali za watu wako, sawa eh? Lazima utambue za watu unaowaongoza wakoje na jiografia yao ikoje, ndio utawaongoza. Wayakuluna amanna billahi wa birrasuli wa ata'na, na wanasema tumemwamini Mungu na mtume na tumemtii. Thumma yatawallau fariqum minhum, kisha kundi jengine linapuuza kukubali hukumu. Min ba'di dhalika, baada ya kusema hivyo, sawa. Baada ya kudai na imani, wakitoka pale ndio hivyo. Sampuli gani? Unasema una imani, lakini unayoyafanya hayaendani na imani uliyoiamini. Imani imekataza utapeli, wewe unasema umeamini tapeli. Thumma yatawallau, kisha wanaenda kinyume na yale waliyosema wameamini. Ndio ukimwamini mtume, ukimwamini Mungu na mtume, si ndio hataki zina, si ndio hataki wizi, hataki utapeli, hataki uongo. Wewe umeamini hayo yote unafanya, unasemaje? Thumma yatawallau, kisha wakishasema tumeamini, ndio wanasema yakuluna, sio amanna, sio amanu, sio amanu billahi wa birasuli, anasema yakuluna, yani wao wanasema. Ina maana unajua maana ya kusema wanasema, sio wameamini, wanasema tumeamini. Sio unaelewa maneno wanasema, maana yake hawajaamini hao, wanasema. Aliyeamini mwangalie matendo yake. Hatuna sababu ya kusema yakuluna amanna, wanasema tumeamini. Thumma yatawallau fariqun minhum, kisha katika hao waliosema wengine wanaenda kinyume. Maana yake kasema anachokifanya tofauti na aliyosema. Min ba'di dhalika, baada ya kutoka kwao kauli hiyo ya kusema tumeamini. Sawa. Wama ulaika bilmu'minina, hao sio waumini. Wamesema tu, yakuluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanayasema katika midomo yao ambayo hayapo kwenye nyoyo zao. Sawa. Wanazalat hadhihi alayati fil munafiqin, aya hii imeshuka kwa sababu ya wanafiki, alladhina kanu yadhharuna al-imana wa yusirruna al-kufra, ambao walikuwa wanadhihirisha imani na wanaficha ukafiri wao, lakini walikuwa ndio wao walikuwa wanasema amana, lakini nenda matendo yake. Ayatul munafiki thalatha, idha hadatha kadha wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina khana. Ndio akiongea anaongopa, mimi muumini safi mwizi, muumini safi anakuwa mwizi. Mimi muumini mzinifu, muumini anakuwa mzinifu. Tayari alama ya unafiki. Wa idha hadatha kadhaba, akiongea anaongopa.
Wa idha utumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Watu wamekuamini, huyu bwana muumini, huyu binti yetu atakuwa salama kwake yeye, anaenda kumzini. Ndio imani ipo tena. Alama za unafiki ziko tatu. Lakini wengine, hadithi nyingine imesema ayatul munafiki arbaa, alama za mnafiki ni ngapi? Nne. Ya nne ipi? Hadhihi thalatha fa rabia ayatul munafiki arbaa, idha hadatha kadhaba wa idha waada akhlafa wa idha utumina khana wa idha khasama fajara. Hiyo ndio ya nne. Wa idha khasama fajara, pindi akigombana anafanya uovu. Kwa hiyo hata ugomvi nao unataka utaalamu, yaani usomee kugombana, usigombane kijingajinga, gombana kitaaluma. Naelewa vizuri eh? Mgomvi anatakiwa awe mwadilifu, ndio eh? Hata Mungu anamwambia mtume aende akapigane vita kule, lakini anaambia nini? Msikate miti. Vita kwani starehe? Vita sio ugomvi huo? Miti msikate, sehemu za ibada msizivunje. Unaona taaluma ya ugomvi hiyo? Baadhi ya taaluma tu ya ugomvi eh? Umeelewa vizuri eh? Jambo gumu kidogo kuona na ugomvi nao una elimu yake, una taaluma yake. Mungu hakuacha kitu. Wa idha duu ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, pindi wakiitwa kwa Mungu na mtume wake ili wakahukumiwe huko, sawa, ili apate kutoa hukumu zao wao, ndio waumini utaanza kuwaona na wanafiki. Bwana, baba yetu amekufa, mali ya baba hii tugawane mirathi kwa mujibu wa Uislamu. Yeye hataki, ujue mnafiki sio muumini kweli, Uislamu wake una tatizo. Pindi wakiitwa wahukumiwe kama Mungu anavyotaka na mtume wake. Mfano kwenye mirathi ndio kesi kubwa tuko nayo. Nyinyi alikwambieni nyumba ya mirathi mkae tu nani? Nani alikwambieni? Mali ya mirathi Mungu anasema mwenyewe akifa igaiwe. Hakuna kusema mali ya babu yetu tunakaa nayo sisi tu. Ndio shamba hili la babu basi la kwetu wote tunakaa, tunataka kukaa hapa kaya, tunataka kusafiri safiri, akirudi nyumbani kwetu hapa. Hakuna huo utaratibu. Huo ni utaratibu wa kinafiki, sio utaratibu wa kiimani ya kweli kweli. Ndio hawa idha du, wakiitwa kwenye hukumu ya Mungu ili wahukumiwe kati yao wao, ndio liyahkuma bainahum idha fariqun minhum muridun, kundi miongoni mwao wanapinga, hawataki. Ndio hawataki kugawana mirathi hiyo. Yaani haijalishi wewe Mwarabu, wewe nani, methali umefeli, umeshafeli tu, la mahala. Usijifanye una dini sana, kama shamba hili shamba la ukoo hili. Hakuna shamba la ukoo, acheni ujinga huo. Hakuna shamba la ukoo. Ukoo hauna shamba. Shamba la ukoo, je, mlijipanga ukoo mkaenda kulima shamba moja? Hapana, tumelisi kwa babu yetu. Hakuna shamba la ukoo. Sawa? Tujione kama wanafiki tuko wengi. Wanafiki ni akina nani? Wale ambao pindi wakiitwa katika hukumu ya Mungu, fariqun minhum muridun, baadhi yao wanapuuzia. Hii si mali kaacha baba, twende tuishi bwana. Ndio mmepuuza hivyo ujue. Mna mashamba yenu kwa mjagawana. Baba yenu kesha kufa, nyinyi hamjagawana mashamba. Mnajua ndio watu wa dini ndio mnapendana. Hamna, mnakwenda motoni. Ujinga huo.
Sisi bwana, sisi pamoja sana sisi. Kuna umoja gani hapa? Mungu hataki umoja huo. Mwenyewe aliyetafuta lazima mliobaki nyinyi lazima mgawane. Sawa? Sasa kama mtu ataamua kishapata fungu lake, kama kuweke weka hapa, wewe endelea kukaa. Lakini zile haki tayari zimefanyaje? Zimeshatekelezeka. Sio tunavyoishi sisi, shamba hili la marehemu babu. Babu yetu naye alilisi kwa babu zao na wao walilisi shamba letu la ukoo hili. Hakuna shamba la ukoo kwa Mungu. Hiyo ni dhuluma ya ukoo. Mnanifahamu? Endeleeni na utaratibu wenu, mtaenda kukutana na Mungu. Kwa sababu wapo watu wengine wanaingia kwenye uhusiano pale wanakuwa hawapati ile kwa sababu sio ukoo wao. Kama wewe umeshatoka Pemba, binti yako kaolewa na mtu sio Mpemba, ndio? Na si katika ukoo wenu nyie, inawezekana Mpemba mwenzake, lakini si katika ukoo wenu nyie, kwenye ukoo mwingine. Lile shamba la ukoo, wewe ukishakufa shamba la ukoo, huyu mkeo anapata nini? Unaona kuna mtu kadhulumiwa hapa? Yule mwanamke na yeye baada ya wewe kufa na yule mwanamke kafa, baba yake ibidi apate fungu kutoka huko. Baba yake anapata nini huko? Manake ukoo umetengeneza system ya kudhulumu watu na wataenda kulipa kiyama. Unanielewa? Ukoo umetengeneza system gani? Ya kudhulumu watu na itaenda kulipa siku ya kiyama. Na nyinyi ambao mliobaki na mnasikia, na nyinyi ndio mtaenda kulipa, na nyinyi mtaning'iniwa. Kila mtu ataning'iniwa kwa wakati wake, kwa nafasi yake aliyozembea. Wataziru waziratun wizra ukhra. Ndio. Kwa hiyo na nyinyi mnaendelea na kosa hilo, mtasema baba zetu tulikuta wamefanya hivi, mtaambia hata kama baba zenu walikuwa hawana akili, mkawafuatafuata tu. Baba zenu walikuwa akili hawana, nyinyi mliwafuata vipi? Kwa hiyo nyinyi mtakamatwa nyie kwa nafasi yenu. Nini mnafanya? Tuko pamoja? Hayo mashamba kama mmeachiwa na wazee wenu, nendeni mkagawane. Wa in yakun lakum haqqu ya'tu ilayhim nini? Mudhinin. Kama wao wanajua wana haki, watakuja hali ya kuwa wenye kunyenyekea hukumu hiyo. Yaani watu wanakuja kufuata, wanakuja kwa Mungu kama wana shida kweli. Wananyenyekea. Mtu anataka kuoa basi shehe anafaa siku hiyo. Kafiwa shehe ndo anafaa. Wakimaliza hapo watu na mambo yao mengine. Mudhinin. Watu wakifika kwenye kugawana mali, shehe hapa hafai. Tunagawana kimila kitaratibu za kwetu tu basi. Shehe hatakiwi tena, Mungu hatakiwi tena kwenye mali. Mnamalizana wenyewe kwa wenyewe tu. Uongo kweli? Mnamtaka shida ikiwa inawahusu nyie upande wenu. Au fi kulubihim maradun amirtabu, au kwenye nyoyo zao kuna unafiki, au wametia shaka kwamba mtume sio wa kweli. Am yakhafuna an yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu, au wanaogopa Mungu atawadhulumu. Wapo wanaosema tukigawa kwa mujibu wa Qur'an tunapata fungu dogo, kwa hiyo Mungu atakuwa ametudhulumu. Au wanaogopa kwamba Mungu atawadhulumu, yahifa Allahu alayhim, wanaogopa Mungu atawadhulumu. Yani watu wanakataa kugawana mirathi kwa mujibu wa Mungu, maana yake wanasema Mungu anatudhulumu. Sasa mtaenda kujibu siku ya kiyama, Mungu alikuwa anawadhulumu wapi? Au yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu, au wanaogopa Mungu atakuwa anawadhulumu. Kwa mgao huu, mtoto wa kike, mtoto wa kiume anapata mara mbili ya mtoto wa kiume. Hapa Mungu anatudhulumu. Wanataka hawataki mgao huo wa Mungu kwa sababu wanajua wanadhulumiwa. Lakini akitaka kuolewa anaenda kwa sheria, anataka Mungu huyo. Kwani Mungu sheria inasemaje ya dini? Mimi mume wangu ananinyanyasa leo. Unaitaka dini wewe mpumbavu? Una dini wewe unaitaka? Sawa. Bal ulaika humu dhalimun, isipokuwa hao ndio madhalim. Nadhani kutokana na muda wetu tuishie hapo.
Wallahu waliyu tawfiq.